Atakayeupa mgongo mwongozo wangu, kumbukumbu yangu, maagizo yangu, na akanisahau, hana habari na mimi, huyu nitampa maisha ya dhiki, atakuwa ni ya kwake dhiki tu. Leo watu wamesahau sana mambo ya Mungu. Angalia, kuna terminology nyingi kweli, afya za akili hivi, yaani kila watu wana afya za akili, wanatafuta afya za akili, akili hazina afya tena. Watu wamechanganyikiwa, na wengi ni vijana kabisa. Wakienda hospitali wana kila kitu cha ovyo ovyo ndani yake. Kijana mdogo kabisa, figo zimefeli, sijui kitu gani kina hiki, kumetokea nini? Kwani mambo mambo tu, Mungu amesahauliwa, amemsahau Mungu, maisha ya dhiki. Na sababu ya kufikia maisha ya dhiki Allah akaiweka wazi pia, Surat Az-Zukhruf aya 36, waman ya'shu an dhikri rahman, mwenye kujitia upofu mwongozo wa Allah mwingi wa huruma. Maanake mwongozo upo, basi tu yakafumbia macho. Allah anasema akifanya hivyo, nuqayyid lahu shaitanan, tunamwachia shetani anakuwa wakili wake, tumempambanisha na shetani. Shetani anakuwa fahuwa lahu qarinun, ndiyo mwenza wake.